Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, ni mara ngapi umekuwa mwema kwa watu ambao si wema kwako? Lakini pia ni mara ngapi hujahukumu kwa watu ambao wamekuhukumu? Ni mara ngapi hujawalaumu watu waliokulaumu? Ni mara ngapi umewaachilia na kwa watu ambao wamekubeba na kukuhitaji wakuangamize? Ni mara ngapi hujafanya mambo yasiyofaa kama hukumu kwa watu ambao wanakuwazia mabaya? Leo nataka nikupe maelekezo ya Yesu Kristo ambayo yatakusaidia mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza. Ni kweli umesikiliza injili za watu wengi, ni kweli umesikia mafundisho ya watu wengi, lakini fundisho hili ukilipuuza, ndugu yangu, ni hatari sana kwenye maisha yako. Injili ya Yesu Kristo ndio injili ambayo itakupa mahesabu kamili ya maisha gani uyaishi hapa duniani ili uje uone ufalme wa mbinguni. Injili ya Yesu Kristo ni injili ambayo inakuhitaji utengeneze moyo wako mweupe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa leo nataka usome kitabu cha Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 33 mpaka 39, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendao mema, waonesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumainia kupata kitu kwao, mwaonesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, wala msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi. Nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasioshukuru na waovu. Bali weni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Kwa hii inakufundisha nini? Hii inakufundisha kwamba mahesabu ambayo ulikuwa unaamini ya hapa duniani ni tofauti na ya mbinguni. Vita unayopigana wewe ni vita ya kiroho, si ya kimwili. Sisi watu wengi tunapowasaidia watu, tunapojitoa kwa ajili ya watu, tunapowahurumia watu, tunapowawazia mazuri watu, tunapowatendea wema watu wanaotutendea mabaya, tunahisi tunapoteza. Lakini mimi nataka nikupe uhakika, haupotezi bali unapata zaidi. Maisha yako lazima ujue wewe unamwabudu nani na unataka uishi maisha gani. Mungu yeye wa mbinguni ni mwema kwa waovu na wasio waovu. Ndio maana mvua ikinyesha huwa haichagui watu wanaomwamini na wasiomwamini. Ndio maana jua likiwaka ni kwa wote. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwanza, anza kurudi kwenye misingi ya Mungu anachokihitaji, ishu ya upendo, na hapo ndipo utaishi maisha ya furaha na bila stress hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.